Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho.
Wa an laysa lil-insan illa ma sa'a, hakuna kwa huyu mwanadamu ila kile anachokifanya akakiendea mbio. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na nyenendo zake zitaonekana, Mwenyezi Mungu ataziona. Thumma yujzahu aljazaa alawfa, Mungu kisha atampa malipo yaliyokuwa makubwa. Dunia imezongwa na mambo mengi sana, lakini vita ambayo inaendelea kule Urusi na Ukraine inaleta msukosuko mkubwa sana wa kila jambo. Lakini sisi kama Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minina. Mwenyezi Mungu maneno haya ameyazungumza karne, leo ni mwaka 1440 ngapi? 43. Allah akayazungumza wakati ule wahyi unamteremkia Nabiullahi Muhammad, anawaambia katika vita ile ya Uhud ya Badri, wala tahinu, msidhoofike, wala tahzanu, wala msihuzunike, fa antumul a'launa, nyinyi mko juu, lakini kwa sharti hili, in kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi ni wenye imani. Waislamu hawana huzuni kwa lolote, wala hawana hofu kwa lolote, kwa sababu ya imani zao. Na ndani ya sura hiyo hiyo, eneo hilo hilo, Mwenyezi Mungu anasema watilkal ayamu nudawiluha baina nas, haya masiku tunayabadilisha kwa watu. Wameteseka sana ndugu zetu katika maeneo mbalimbali, Libya, Syria, Afghanistan na baadhi ya maeneo mengi sana. Hakuna ndugu zangu binadamu yoyote ambaye anasema mimi ni mzoefu wa vita. Ndugu zetu Palestina mpaka leo ni wahanga, hakuna mwanadamu. Ndiyo maana unaona dunia inahangaika kwa sababu vita sio vizuri. Lakini sisi kama Waislamu, imani yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna vita kubwa, vita zote ni ndogo. Na hakuna Muislamu hata mmoja ambaye katika eneo alipo anatamani kitu vita kishuke katika eneo lake. Vita ni kitu kibaya mno, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe itakachokuwa Afrika, hasa nchi yetu Tanzania, Mwenyezi Mungu aidumishe hii amani iliyopo. Sisi hatumudu kuhimili mirindimo ya mabomu. Shekhe, bomu linarindima shekhe, linaweza sisi kwa uoga wetu na kwa sababu si watu ambao tumezoea haya mambo, likija likitua, mfano limetua hapo Ndevezi, hapo Ndevelo hapo hapa hakai mtu, utakuta ngine shafika Urambo hapa, ajali, kuna mtoto, kuna nani, watu wanayoyoma. Si jambo la mchezo shekhe. Wewe unaangalia kwenye TV, pigwa bwana majumba ya shekhe, ni jambo la hatari. Allah aliepushe kabisa kutokea katika maeneo yetu. Kwanza tuna hali zote, sisi hatukuzoea mambo, sisi ni masikini, sisi ni waoga, mambo ya mabunduki bunduki haya hatuyamudu. Allah Jalla waala amewapa Waislamu izza, Ushindi pale ambapo watakuwa naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimwacha Mungu sisi tutakuwa madhalili. Hatufurahii yanayoendelea, lakini tunasema kila siku wewe unapokula wali na ukajiona fahari unakaa kwenye kochi lako, elewa iko siku wewe utakula ugali. Yuko atakayekuja kula wali na pilau na biriani ambayo wewe hukumdhania. Hii dunia ni ya Mungu, haimilikiwi na superpower yoyote, anayemiliki ni Allah Jalla wa Ala. Wako watu walikuwa Mongolia, hao wanafahamika, ilikuwa ni empire kubwa, lakini ilikuwa empire daula Uthmania, Ottoman Empire ilikuwa ni dola ya Kiislamu kubwa iliyotawala dunia, lakini leo ziko wapi? Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Ambaye hana mwanzo na mwisho ni nani? Allah. Yeye si wa mwanzo katika kuanzishwa wala si wa mwisho katika kuisha. Yeye yupo tu, alikuwepo kabla hapajakuwa na kitu na ataendelea kuwepo. Haya niliona nimalizie kwa nukta hii, lakini mwisho tuna mambo mawili. Kwanza, kila ambaye yuko humu ndani, mwenyeji, mgeni, aje hapa mbele kwa ajili ya kutoa sadaka yake kwa mambo mbalimbali na mengine ni kupelekea wagonjwa. Hilo la kwanza. La pili, dua. Kuna ndugu yetu hapa mashallah ametuletea ombi, anauguliwa na dada yake, ameomba tufanye dua kwa ajili yake. Yeye pia ana udhaifu maskini, Mwenyezi Mungu atamhifadhi, lakini dada yake anaumwa sana. Kwa hiyo wote kwa pamoja, nisichukue muda wenu mrefu sana wa kusema. Huu mlango ndio uanzisha ni mlango mpana, ungenipasa nitoe historia pana, lakini yatoshe haya, mmeelewa nini ambacho nimeongea. Naomba kila mmoja sasa ainue, aeke dhamira yake, nafsi yake mbele ya Allah. Nasoma baadhi ya sura, mtanifuatisha, kisha tufanye dua pamoja. Baada ya hapo tutoe mchango. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa jiha yako na utukufu wako tunakuomba ya Rabbi, kwa huyu ambaye amekusudiwa kufanyiwa dua na wale ambao hawajakusudiwa, na sisi pia Mwenyezi Mungu utuponye kunako maradhi yetu, utuondoe katika dhiki ya dunia, utupeleke katika saa ya akhera. Mwenyezi Mungu, kila yule ambaye ana dhiki ambayo inamsumbua yeye mwenyewe hajaileta mbele yako hapa, Mwenyezi Mungu muondolee dhiki ile. Mwenyezi Mungu ifanye dunia mahala salama kwa binadamu kuishi. Mwenyezi Mungu, sehemu zote ambazo ndugu zetu waliotamka la ilaha illallah wanakandamizwa, wanadhalilishwa, wanauawa, Mwenyezi Mungu atoe kutoka mateso hayo. Allahumma ja'al ba'sahum bainahum shadid, Allahumma ja'al ba'sahum bainahum shadid, Allahumma ja'al ba'sahum bainahum shadid, Allahumma fa'al bihim kama fa'alta bi'ad wa thamud wa fir'auna dhil awtad alladhina taghaw fil bilad fa'aktharu fiha al-fasad wa sabba alayhim rabbuka sawta 'adhab inna rabbaka labil mirsad. Allahumma inna du'afa faqawina wa inna adilla fa'izana wa inna fuqara fa'aghnina. Allahumma aghnina bihalalika an haramik wa bi ta'atika an ma'siyatik wa bifadlika amma siwaka ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tuje mbele hapa, kila anayetoka apitie huku kwangu anipe na mkono, nitafurahi, kisha atoe pesa aendelee na huku, mlango ni mkubwa. Tunakuwa kama tunazunguruka hivi Natamani nipate mikono yenu leo, na huo una pesa huo hauna, basi tuje hapa mbele tuweze kufanya khair kubwa. Barakallahu fikum. Sheikh Said, tafadhali.